Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala na nguzo zake, na leo insha Allah tutaingia na nguzo ya sita katika nguzo za sala, nayo ni arrukuu, yani kurukuu. Ndugu zangu Waislamu, arrukuu ruknun min arkani salah, kurukuu au kuleta kurukuu katika ibada ya sala basi ni nguzo katika nguzo za sala. Allah mtukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu irka'u, enyi mulioamini rukuuni. Na kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa alipomwambia yule ambaye anayevuruga vuruga sala yake, akasema, akamwita thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulie wakati unaporukuu. Thumma rfa, kisha inuka, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka usimame kisimamo cha utulivu kabisa. Kwa hivyo kuonesha hivyo, yoyote ambaye atakayeacha kurukuu katika ibada ya sala nasiyan au mutaammidan, yeyote ambaye atakayeacha rukuu kwa kusahau au kwa kufanya maksudi, aliman au jahila, akawa anajua hivyo mwenye elimu au akawa hajijui kama rukuu ni nguzo au si nguzo, hata kharaja min as-sala, mpaka akatoka katika sala akawa hajijui kama kaleta rukuu au la, basi hukumu yake kwenye ilmu wanasema fasudat alayhi salatuhu, basi sala yake itaharibika, itabatilika, kwa maana kwamba atarejea sala upya. Lakini waman tadhakkarahu athnaa as-sala, yoyote ambaye atakayekumbuka nguzo hii kama kaisahau na hali ya kuwa yuko ndani ya sala, wajaba alaihi, atalazimika juu yake, an yarjia ilaihi, atapaswa arejee. Kama kaacha kurukuu arejee. Wayatia bima ba'dahu, kisha ataleta kinachokuja baada yake. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atapaswa kuleta sijida ya kusahau baada salam, baada tu ya kutoa salamu. Kwa hivyo atapaswa kurejea kuleta hiyo rukuu ambayo hajaileta, kisha ataendelea kinachofuata baadaye, na baada tu ya kutoa salamu ataleta sijida asahwu. Ama yule ambaye lam yati bihi, hakuleta hivyo, hakurejea akaleta ile rukuu, wala hakuleta sijida pamoja na hivyo, fasudat salatuhu, sala yake itaharibika na kubatilika. Wala yujbaru bisujudi sahwi, wala haiwezi ikaweza kufungwa au ikawa ina nguvu kwa sababu ya kuleta sijida sahwi, ikawa imesihi, ikazingatiwa kwamba sala yake imesihi kwa kuleta kwake tu sijida sahwi. La, lazima iwe karejea na ile rukuu yake kaileta, kwa sababu hadha huwa hukmu arkani fi salah, kwa sababu hii ndio hukumu ya nguzo za sala, ufanye hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio ahkamu mbalimbali za kurukuu. Na namna ya kurukuu, ndugu zangu Waislamu, lazima tuweke sawa hapa.
Sifa ya kurukuu kwanza ni kuinama vizuri. Umeinama mgongo wako na kichwa chako pamoja mpaka mikono yako yakawa yako sawa, yamenyooka, yamekamata magoti mawili, na vile vile mufarriqan baina asabihi, vidole vyake ameviachia, asivibane wakati anaporukuu, aviachie, pamoja na kuchunga taswiyati dhahrihi wa unuqihi wa ra'si. Mwenye ilmu anasema na achunge, kwa maana kwamba afanye hivi, aeke sawa mgongo wake ukae sawa kabisa, na shingo yake iwe imekaa sawa kama vile mgongo, wa raasi, na kichwa chake kisije ikatokezea juu kidogo wala chini. Bihaithu, ambapo lau udhia, lau kama tutaweka juu ya mgongo wake chombo cha maji, lastaqarra alayhi, basi chombo hicho kingetulia, hakingedondoka wala kumwagika maji yaliyomo ndani. Na vile vile anapaswa macho yake angalie wakati anaporukuu baina gomba lake, yani vidole vyake, baina vidole vyake vya miguu, yani kwa maana lugha nyingine vidole vyake vya miguu awe yanaangalia wakati anapo rukuu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio nguzo ya sita katika nguzo ya ibada tukufu ya sala ambayo ni kurukuu. Wallahu a'lamu wa ahkam.